Upofu aliyekuwa nao Bartimayo ulikuwa unamgharimu ashikiliwe, atembezwe, awekwe barabarani. Lakini Bartimayo kuna kitu ananishangaza. Biblia inasema wakati fulani akasikia sauti. Aliposikia sauti akasema hii sio kelele ya mtu anaenda, maana Bartimayo anakaa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwenye njia amesikia watu wengi wakipita kwenye njia, amesikia watu wakienda kuoa wanapita kwenye njia, amewasikia kwenye ile njia, amesikia watu wanapiga matarumbeta, amewasikia kwenye ile njia. Lakini kuna siku Bartimayo, Biblia inasema akasikia kelele. Kelele alisikia Bartimayo ilikuwa sio ya kawaida. Haleluya. Ilikuwa sio kelele ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia kelele ambayo ilikuwa sio kelele ya kawaida. Akaona hii sio kelele ya mkuu wa mkoa, hapana. Hii sio kelele ya Mama Samia, hapana. Hii sio kelele ya mbunge, hapana. Hii kelele ina matumaini ya uzima wangu. Hii kelele ina matumaini ya uponyaji wangu. Hii kelele ina matumaini ya neema yangu. Akasema, Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akageuka akasema, nani anapiga kelele? Akaendelea kutembea. Wakati Yesu anatembea, Bible inasema ya kwamba Bartimayo akasema hivi, nikimwacha naendelea kuombaomba, nikipiga kelele acha kuombaomba. Nataka niseme ya kwamba tutapiga kelele ili Yesu tusikie, tutapiga kelele ili Bwana tutazame. Katika mateso yetu tutapiga kelele, katika tabu yetu tutapiga kelele. Ay, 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 ay. Tutapiga kelele, nasema tutapiga kelele. Bible inasema ya kwamba Bartimayo akapiga kelele. Alipopiga kelele Bartimayo, Bible inasema hivi, Bartimayo alipomaliza kupiga kelele, alipopiga kelele, Biblia inasema akasema, nyamaza wewe, unamsumbua mwalimu. Aliposema unamsumbua mwalimu, hatimaye akasema, nyie hamjui tabu niliyo nayo, hamjui mateso ya kuombaomba, hamjui mateso ninayoyapata. Akasema, Yesu, wewe mwana wa Daudi unirehemu wewe. Yesu akageuka akasema, ni nani huyo? Hebu mleteni haraka. Nataka niseme ya kwamba wale waliosema nyamaza, wakasema simama na kuita, wakasema simama jitie nguvu. Inataka nitabiri kama nabii, waliokuvunja moyo watainuka kutie moyo, waliokukatisha tamaa, amana Yesu ndiye mwenye maagizo ya mwisho, anautoa upofu kwa Bartimayo, lakini sio lele mama. Bartimayo anapiga kelele, inasema watoto wa Jehova, leo tutapiga kelele, kelele yenye mamlaka, kelele yenye kuinua. Biblia inasema Bartimayo akaambiwa, Bartimayo simama na kuita. Bartimayo sielewi alikaaje, lakini mkao alikaa Bartimayo ni ule mkao wa kusema naomba, naomba, naomba. Alipoambiwa simama, Bartimayo akasimama. Biblia inasema kitu cha kwanza akalarua mavazi yake. Kwa nini akalarua mavazi? Sababu alikuwa anatoa utu wa kale, alikuwa anamaliza utu wa zamani, alikuwa anamaliza maneno ya zamani, alikuwa anautoa upofu, alikuwa anajiandaa kupokea macho. Akalarua mavazi ya zamani. Nimetumwa na Bwana niseme, kuna mavazi umevaa inayaona yanalaluliwa, kuna mavazi umevaa inayaona yanachafuka, kuna mavazi umevaa inayaona yanamaluliwa, ina mavazi umevaa inayaona yanapotea. Kuna watu mnalia yanapotea. Ay, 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 ay. Come on. Inuka useme fire. Inuka useme fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Huduma kwangu imeanza muda mrefu, japo nilikuwa naikataa na kuipiga piga chenga, lakini enzi za uhai wa baba yangu Bishop Ephraim Mwansasu alikuwa ananiambia neno moja: tutazunguka sana, tutafanya biashara sana, tutafanya chochote, lakini ninakuomba mwanangu, usije ukakopa fedha za watu ukafanyia biashara, maana zitafilisika, wewe utasimama kwenye madhabahu.
Ingawa simuelewa naongea nini, lakini ukiniambia nikuambie uchungaji nimeanzeje au nimeanzeje kusimama kwenye madhabahu, siwezi, kwa sababu nilijikuta tayari niko ndani ya hiyo kazi na ni Mungu amenikamata, niko ndani ya hiyo kazi. Ni ngumu, umri wangu hauendani na kazi ninayofanya, lakini tunafanya kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu ndio tunaendelea kufanya na ndio unaniona nafanya mpaka sasa.
Unaonekana bado ni kijana mdogo sana. Yaani watu wanakupokeaje unapoenda mahali wakaona huyu ndio mchungaji kiongozi ambaye anasimama hapa, tumsikilize?
Unajua kila mtu anauelewa na upokeaji wake. Unaweza ukafika pale mtu ambaye ni mkubwa kuliko mimi, lakini pia wasimkubali, na ukafika mdogo zaidi wakakukubali kwa sababu ya udogo wako ili wakusikilize. Sasa kila mtu ana upokeaji wake, lakini kwangu mimi changamoto kubwa huwa inakuja kwamba mbona naonekana ni kijana sana hivi, hebu ngoja. Lakini ninachomshukuru Mungu, kuna kibali Mungu ananipatia. Hata nikisogea mbele ya watu, watu hukusanyika kunisogelea ili wasikie nasema nini. Kwa kile kibali ndio nakitumia kwa haraka sana kutamka na kutoa kile kitu ambacho Mungu amenipatia ili kithibitishe kwamba mimi ndiye mtumishi. Yes.
Natamani kujua kitu kwa sababu umesema haya ni maono ambayo alianza marehemu Bishop Emma Mwansasu. Huduma hii alianza yeye akakuachia, au wewe umeianza wewe kama Emma ukaanza labda na kituo kama huko Pugu umetuambia ndio ulipoanzia, na ulianza na watu wangapi na mpaka kufika sasa hivi na washirika wangapi?
Ndugu mtangazaji, samahani katika hili, lakini acha nijibu kwa namna hii. Baba alianza huduma ya Hosana na yeye ndio muasisi wa huduma ya Hosana, lakini baadaye ambapo Mungu amemchukua, huduma ya Hosana imebaki, lakini tuko na mama tunaiongoza huduma ya Hosana pamoja na wadogo zangu tunaiongoza huduma ya Hosana. Na hapo awali nilitoka, sikuwepo ndani ya huduma ya baba. Nikijua huduma ya baba itaendeshwa na baba na itaenda, lakini baba ametoka, sina budi kurudi kwenye huduma ya baba kuiendeleza sehemu Mungu alionipatia, nguvu alionipatia, ili niendelee kumuenzi baba yangu. Lazima nisimame kwenye huduma yake na nifanye kazi ambayo alikuwa anaifanya ili niende mbele zaidi. Ila mwanzo nilikuwa Pugu kwenye maono ambayo nilikuwa ni ya kwangu, lakini kwa sasa nimesimama kwenye maono ya baba yangu. Na nilianza na washirika watatu, nilikuwa nahubiria nje, baadaye wakaongezeka 10 mpaka mamia, na baadaye nikatoka nikaingia kwenye hema, na sasa nimetoka tena Pugu nimekuja hapa. Naamini Mungu anaenda kufanya mambo makubwa, kwa sababu nilichokuwa nataka ni ile mzunguko wa magari usiwe mwingi, mtu akifika hapa afike straight aje kanisani. Na kama unavyoona hapa ni barabarani, mtu akifika, na hata nyie mmefika bila kuelekezwa hapa, mmefika moja kwa moja. Leo naamini Mungu ana kitu amekifanya, kwa sababu Mungu ameruhusu nitoke kule nije, ina maana kuna kitu Mungu anataka kukijenga zaidi. Yeah.
Unayenitazama, Yesu anauliza unataka akufanyie nini? Kama unaumwa, mwambie ninaumwa, atakuponya. Kama unahitaji kazi, mwambie ninahitaji kazi, atakupatia. Kama amani imepotea, mwambie amani imepotea, atakupa amani. Yesu hahitaji majadiliano, mwambie nini unataka. Anasema leteni hoja zenye nguvu tujadiliane. Hoja ndio hiyo shida ulionayo, ipeleke, usilie tu, peleka shida ulionayo. Upofu ni pamoja na kukaa kimya, hutaki kueleza shida yako. Huo nao ni upofu mwingine. Unaumia, unateseka, lakini huhitaji kusema kinachokutesa. Unasema naenda kwa nabii, nabii anajua. Nisikilize, acha upumbavu. Nabii anajua, lakini kuna wakati nabii Mungu anamfumba. Sio kama kuna mtu ananielewa. Nataka nikueleze unielewe. Nataka kufunga ili unielewe. Kuna wakati nabii ngoma inakataa. Kwa nini inakataa? Kwa sababu kuna wakati sanduku la Israeli linaibiwa, walikuwepo manabii lakini Mungu aliwafumba. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Sasa kuna wakati ambao manabii hawajui chochote, wanageuka nao wanasema tunahitaji msaada. Sasa wakati wao wanahitaji msaada, wewe peleka shida yako kwa Mungu, usipeleke kwa nabii. Wakristo wengi wamekuwa wapumbavu wa rohoni, sababu wanapeleka shida zao kwa manabii ama kwa mitume. Peleka kwa Yesu. Mwenye ofisi ya kinabii ni Yesu peke yake. Yeye ndo alikuwa nabii, yeye ndo alikuwa mtume, yeye alikuwa mchungaji, yeye alikuwa mwalimu. Sasa shida ya watumishi wengine, wamejitengeneza kuwa miungu watu. Mimi niletee mimi shida. Hapa hakuna mimi, hapa ni Yesu. Ukileta kwangu na mimi nitaiacha, maana mimi ninazo za kwangu. Siku mtu ananielewa vizuri. Siku kuna mtu ananielewa. Na mimi ninazo za kwangu. Nikitoka hapa mimi nawaza mtoto wangu atasoma aje. Sasa asiposoma itakuwaje? Na mimi nakaa hapa nasema Mungu wa Israeli, mbingu na dunia unisamee hapa. Nataka sasa Mungu, mwanangu anataka kusoma. Sasa naona niletea ile shida na mimi nataka kusoma, tunavurugana network. Sijui unanielewa vizuri. Sasa wakati mwingine ukiona unaweza kupeleka kwa Mungu, ipeleke kwa Mungu, iko madhabahu ya Bwana. Piga magoti, mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu hapa ndipo nabii wako anasimama na wewe umemwagiza hapa, ninaamini unanisikia, nataka ada ya watoto. Mungu anakupatia. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Anasema imani yako imekuponya. Siweke msaada kwangu, sababu na mimi ni mwanadamu, nachoka. Na wakati nahitaji nipumzike. Ukiweka kwangu msaada nitakuacha kwenye mataa. Lakini ukiweka kwa Mungu, Mungu hawezi kukuacha kwenye mataa. Ukiweka kwa Mungu, Mungu atakusimamia. Ukiweka kwa Mungu, Mungu atasimama na wewe. Na Mungu atasema kumbe huyu mwanangu ananiamini, maana mimi ndio niliyempelekea nabii. Si kama kuna mtu ananielewa. Najua hapo manabii watanichukia kwa sababu nimevuruga dili lao. Halo. Lakini ukweli ndio huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mimi si nabii, kwa hiyo nikijisema na mimi nasema najisema mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upofu, una shida, hausemi kwa Mungu. Huo ni upofu. Nataka uwe kama Bartimayo. Ana shida. Bartimayo alikuwa mtu wa ajabu. Bartimayo alikuwa mtu wa ajabu. Uwe kama Bartimayo, uwe mtu wa ajabu. Bartimayo haoni, hajui Yesu anafananaje, anasikia kelele. Haleluya. Haleluya watoto wa Bwana. Haleluya wanaosana. Anasema hivi, hey jamani, hizi kelele hapana. Hapa hapiti Majaliwa hapa, hapana, hapana, hapana. Hapa hapiti mipango hapa, hapana. Hapana, huyu sio Samia Suluhu, hapana. Huyu anayepita, hii kelele yake imenisisimua ndani. Ina maana huyu ana mamlaka kubwa kuliko hawa wote. Acha nipige kelele. Anasema Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Wanamwambia nyamaza, anasema hakuna kunyamaza hapa. Nikinyamaza nabaki kuitwa omba omba. Ukinyamaza unabaki kuitwa tasa. Usinyamaze kwa jina la Yesu. Kuna mtu haelewi. Ukimwambia omba anasema nabii yupo ataniombea. Sawa, lakini ukipeleka anasema leteni hoja zenye nguvu. Ukipeleka mwenyewe ina nguvu, ina mamlaka. Na kama una makusudi ya kunitengeneza, na maana una makusudi ya kuwashangaza adui zangu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Simama pale ulipo, simama pale ulipo.